Ugonjwa ulikaa nao miaka mingapi au miezi mingapi?
Ugonjwa
Mm.
tokea nilivyopimwa ni 2005,
Mm. 2005.
baada ya kuwa mjamzito kwenda kupimwa ndo nikagundulika na hilo tatizo.
Mm. Mm.
Nikawa bado sijaanzishiwa dawa, maana kipindi kile ukipimwa kama CD4 wanasema bado ziko nyingi, hawakupi dawa.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa kama miaka 5, maana dawa nimeanza 2010.
Mm. Mm.
Na baada ya kuumwa kifua
Mm.
ndio ikabidi wakaniambia CD4 zako zimeshuka, natakiwa uanze dawa.
Mm. Changamoto gani ulizipitia enzi unaanza dawa?
Wakati naanza dawa
Mm.
nilikuwa naumwa kifua TB
Mm.
na tatizo la limonia.
Mm.
Limonia ninayo tokea udogo, tokea nilipokuwa mdogo, huo ugonjwa ninao wa limonia, lakini sasa nilivyokuwa naona ndio nikaanza kuumwa, kwa sababu tokea nilivyokuwa mdogo, kipindi kile nilivyotibiwa mpaka nafikia usichana nilikuwa siumwi kabisa limonia, lakini kadri nilivyobebaga mimba ya huyu mtoto wa mwisho ndo kupimwa kutwa hali hiyo, huo ugonjwa ndo ukachipuka limonia.
Mm.
Na kitu kingine ndio hivyo, kifua kikawa kinanisumbua mara kwa mara, na nilikuwa na tatizo la henia
Mm.
ilikuwa inanisumbua. Hata nilipotaka kufanyiwa operesheni akasema utumie kwanza dawa vizuri mpaka CD4 zitakapokuwa vizuri tutakufanyia operation.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokaa vizuri ndo nikajaga nikafanyia operation ya henia.
Mm.
Nikaja nikakaa tena kama miaka mingapi, siku zangu zikafunga. Yaani siku zangu zilifunga na miaka 35.
Mm.
Kwenda kupima nikaambiwa na uvimbe na viuvimbe kwenye uzazi, kwenye kona ya mayai. Wakaniambia inabidi tuutoe. Sasa uoga yangu ile kuutoa, kuambia ufanyiwe operation, nikawa natumia tumia tu dawa zingine. Kwa ile tatizo likawa linaendelea kukua. Basi limekuwa hivyo hivyo, lilivyokuwa kubwa tena ndo likawa linanisumbua sumbua. Nimefanyiwa operation mwaka jana,
Mm.
ndo nimetolewa uvimbe ulikuwa mkubwa sana.
Mm. Okay.
Sasa si nilipokuwa naenda huko kliniki zetu, wanaambia CD4 zako zimeshuka, zimeshuka, inabidi nilikuwa nachukua dawa za miezi 6, wakanipunguzia, naenda mwezi. Sasa hivi naenda kila mwezi mpaka CD4 zako zikae sawa.
Aya, mi naamini wiki nyingine tutapata negative nzuri. Tumepata lakini sio nzuri au nzuri.